Wa gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Gazeti la Mtanzania linaandika TANAPA yajivunia miaka 4 ya Magufuli, lakini pia rushwa ya ngono ni hujumu uchumi. TAKUKURU yasema atakayepatikana adhabu yake kifungo miaka 20 jela. Lakini pia Rais Magufuli asema vibaraka hawanikatishi tamaa. Dr. Mpango ataka benki kupunguza riba. Katika habari picha ikimuonyesha rais wa awamu ya tatu na mkuu wa chuo cha UDOM akimtunuku Rais Magufuli udaktari wa falsafa wakati wa mahafali ya 10 ya chuo hicho. Naam, na huu ndo muonekano wa gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, mtazamaji wa ITV. Serikali yazuia kupekuliwa utajiri wa Makonda. Kamishna wa maadili atupa maombi ya Abdul Nondo mwenyewe afunguka. Gazeti la Mtanzania Daima limeandika hivyo. Gazeti la Tanzania Daima limeandika hivyo. Hakimu amtaka Lissu kortini. Na Askofu Munga achambua kauli ya Kardinali Pengo. Lakini pia Mbowe achukuliwa fomu Chadema. Naam, na ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia mfanyabiashara kortini akabiliwa na mashtaka. JP Mwasema sipendi vitu vya kupewa bure. Naam, na ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima, mtazamaji wa ITV. JP atoa dawa tatizo la ajira. Lakini pia hakimu amtaka Lissu mahakamani Desemba 19. Gazeti la Habari Leo laandika hivyo katika ukubwa kabisa. Watalii faru tembo waongezeka TANAPA. Lakini pia Mkapa aeleza alivyoumia mabadiliko uchaguzi mkuu 2015. Lakini pia tume ya haki za binadamu yatia neno uchaguzi wa mitaa. Habari picha ikimwonyesha rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Mzee Benjamin William Mkapa akimtunuku shahada ya heshima ya falsafa ya Chuo Kikuu cha Dodoma rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli siku ya hapo jana katika mahafali ya 10 ya chuo hicho cha Dodoma. Na huo ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo laandika Chadema yapata viongozi wapya Singida. Lakini pia mdhamini asema Lissu amegoma kurejea, asema amepona lakini hawezi kurudi kwa sababu kuhofia usalama wake. Hakimu amwambia hataki siasa, amtaka mahakamani Disemba 19. Lipumba asema CUF hatuna mpango wa kuandamana Jumapili. Mahabusu bubu zatumika kuwaadhibu wadaiwa mikopo. JPM ashtukia mbinu za mabeberu na vibaraka wao. Lakini pia TRA awapatia elimu ya kodi wafanyabiashara 8,000 Pwani. Siro aagiza kufika Ikungu kutathmini kituo cha polisi. Na macheni kutumia vyeti elimu kujipamba mitandaoni. Naam, na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Uhuru nalo laandika vita dhidi ya ufisadi vyaipaisha Tanzania, ukikamatwa rushwa ya ngono ni kosa sawa na hujumu uchumi. JP Mataja alama za uongozi wa JK Mwinyi na Mkapa. Mwanafunzi ajifungulia bwenini mtihani kidato cha pili ikiendelea. Naam, naona muonekano wa gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Gazeti la The Citizen nalo laandika Umoja wa Mataifa wataka urais katika sekta ya fedha. Lakini pia Msumbiji atakiwa kuwaachia waangalizi 18 wa uchaguzi iliyowakamata wakati wa zoezi zima la uchaguzi ulikuwa likiendelea. Lakini Magufuli awapa changamoto wasomi wa elimu ya juu. MCL afanya kumbukizi ya kupotea kwa mwandishi wake Azory Gwanda ambaye nimefanya ni miaka miwili sasa. Kufikia siku hapo jana ni mwandishi huyo alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Naona muonekano wa gazeti la The Citizen, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Daily News nalo laandika JP Mwasema asisitiza ufanyaji wa tafiti katika kutatua matatizo yanayoikabili nchi na taifa kwa ujumla. Lakini pia atanapa mapato yatakanayo na utalii yaongezeka, serikali kupata mkopo wa dola bilioni 1.4 za kuendeleza mradi wa SGR. Lakini pia katika habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akitunikiwa shahada ya udaktari wa falsafa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye pia ni mkuu wa chuo cha UDOM katika mahafali ya 10 yaliyofanyika katika siku ya hapo jana katika jiji la Dodoma. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Daily News, mtazamaji wa ITV. Gazeti la The Guardian kwa ukubwa kabisa katika siku ya leo ya Ijumaa, Novemba 22 mwaka 2019, nalo laandika JPM atunikiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa na chuo kikuu cha Dodoma. TANAPA yasema mapato yatokanayo na sekta ya utalii yaongezeka, mabasi ya mwendokasi kuanza kutumia gesi, lakini pia wafanyabiashara wa Tanzania na Ufaransa kukutana kujadili namna mbalimbali ya ufanyaji wa biashara pamoja na urahisishaji wa mazingira ya biashara. Naam, na huu ndio muonekano wa gazeti la The Guardian, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki katika siku ya leo ya Ijumaa. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yameandika habari zake katika kurasa za mbele, na sasa tugeuzie kurasa za nyuma za michezo na burudani kwa kuanza na gazeti la Champion, gazeti gwiji kabisa kwa uandishi wa habari za michezo na burudani. Aussems nilienda Spurs, Mourinho akaniwahi, lakini pia nyota Taifa Stars na saini Yanga. Naam, rasmi Boko arejea kibabe Simba, afunika mabao ya mitaani 20 uwanjani, daktari ambadilisha mguu kisa. Naam, niambie kisa nini? Utasoma gazeti la Champion na kujua kisa chake cha undani zaidi. Yanga watengewa milioni 10 waiue JKT, Kagere atoweka Simba, Aussems afunguka. Naam. Katika upande wa nyuma wa gazeti la Champion lanaandika wanaolia na Samatta wanaweza kuwa dawa ya matibabu yake, lakini pia Mourinho kubatizwa kwa moto. Naam. Manchester United wamkomalia striker Red Bull, lakini pia Hispania wamjia juu Bale kwa kuidharau Madrid, mashabiki wahofia Mourinho kumsajili Matic. Naam, ni mashabiki hao wahofia. Naam, naona muonekano wa gazeti la Champion katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo kurasa zote hizi zinahusiana na habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa ITV, gazeti la Uhuru na laandika Yanga waivaa TFF, lakini pia Challenge Chan kuifumua Stars, makocha 50 wapigana vikumbo Yanga. Naam, naona muonekano wa gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo laandika Yanga JKT Tanzania mtihani wa pili kwa Mkwasa VPL, lakini pia Baba Levo aachiwa huru, lakini pia Ndaila Gije aiandalia Stars mikakati mizito. Naam, kumradhi, tunaomba radhi wasomaji wetu. Naona muonekano wa gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV, katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo na burudani laandika Yanga vitani tena ligi kuu. Naam, Bayern ya mnyemelea Pochettino, lakini pia Zanzibar Queens wamejifunza kitu CECAFA. Naam, Kili Queens na Uganda hapatoshi. Naam, naona muonekano wa gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za michezo na burudani laandika Yanga JKT Tanzania kazi kazi, Samatta nimewasikia haina kufeli, Kili Queens versus Uganda, na lakini pia katika habari picha ikimuonesha Samatta hapa pamoja na vibonzo mbalimbali pamoja na Queen Queens ambao wanategemewa kucheza, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu nalo laandika Baba Levo aachiwa huru, Mkwasa awaalika Yanga uwanja wa Uhuru, lakini pia Aussems atinga mazoezini kininja, hapa kuishikisha adabu Ruvu Shooting. Naam, kocha huyu wa Simba alikuwa ametoka nje kidogo na kueleza sababu za kwa nini alikuwa nje baada ya watu kuanza kuongea ongea. Sasa amerejea, lakini pia unaambiwa amerejea kininja zaidi. Mtazamaji wa ITV, unaweza kupata nakala yako na kujua urejeaji wa kininja unakuwaje wa namna hiyo, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi nalo laandika Simba Aussems wategana. Naam, Mourinho ageukia chipukizi Spurs, lakini pia katika habari picha ikimuonyesha kocha wa Simba akiwa mazoezini na wachezaji wake. Naona muonekano wa gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Nipashe Nalo laandika Mourinho jembe langu Spurs ni Kane Samatta afurahia kupondwa Stars, lakini pia Yondan Feitoto waitibulia Yanga. Mkwasa amtaja pia Metacha na Makame akimsifu Sibomana, huku kocha JKT Tanzania akili Simba kuisaidia. Naam. Naona muonekano wa gazeti la Nipashe katika kurasa za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji, tufikie hapa, naweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha katika siku ya leo Ijumaa Novemba 22 mwaka 2019, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa mbili, bila kusahau kurasa za nyuma katika upande wa michezo na burudani. Kwa habari ambayo imekuvutia zaidi, ni vyema kupata nakala yako na kuisoma habari hiyo kiundani zaidi na kuweza kuifahamu. Kufikia hapa nasema sina la ziada, nikurudishe kwa mwenzangu Abdalla Mwaipayo upande wa pili.
Asante sana. Nimeona wakati unasoma kwenye kurasa za michezo na burudani, unasema habari ukanunue ili uweze kupata habari ambayo imekuvutia zaidi. Kuna habari ambayo imenivutia zaidi hapo kwenye michezo.
Naam, habari ipi hiyo?
Ulisoma kwamba Aussems umesoma kuhusiana na karejea kwa kishindo, sijui Aussems atinga kininja, sijui Simba na Aussems mambo sijui tata, lakini kuna habari ulisema watu wa kupotea kwake hapa kulileta maneno mengi, lakini hapo umesema yeye mwenyewe anasema Aussems asema alienda Spurs, Mourinho akamwahi.
Naam. Atinga mazoezini kininja. Naam.
Kweli hii imeandikwa hapo?
Yeah, alienda Spurs ni moja katika gazeti limeandika hivyo, ikiwemo gazeti la Champion limeandika habari hiyo, wasema Aussems nilienda Spurs, Mourinho akaniwahi.
Ndio.
Kwa ukubwa kabisa unaweza kuona habari hiyo iko hapa.
Hiyo ndaisoma vizuri niweze kuiangalia.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepata shahada ya ufalsafa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Naam. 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 Kubwa zaidi inaonyesha hapa ametunikiwa shahada hiyo katika mahafali ya 10 ya jana falsafa. Katika mahafali ya 10 jana ni na rais mstaafu wa awamu ya 3 ambaye ndio mkuu wa chuo hiko Mheshimiwa Benjamin Mkapa ndio alifanya zoezi zima jana la kumtunuku shahada ya falsafa.
Hiyo ya heshima, lakini ile ya kwake mwenyewe ile alikokaa darasani alishaipata nayo.
Naam, shahada ya heshima. Naam, ashaipata.
Nashukuru sana.
Shukrani sana Abdalla Mwaipaja.
Asante sana Richard. Nakushukuru sana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Richard Steven sehemu yetu ya kwanza akikamilisha namna hiyo, na muda si muda tutakuwa pamoja katika sehemu yetu ya pili, na hapo tutakuwa na mahojiano.
Kipindi hiki cha Kumekucha kimeletwa kwenu kwa ushirikiano na Keko Modern Furniture.
Keko Modern Furniture at affordable prices.
Na TRA.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.